Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021, ikiwa ni siku maalum kabisa ya mtoto Afrika. Leo siku ya Jumatano, nikukaribishe Kuna Nini Magazetini kupitia Niuweza TV, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu naitwa Shango Asman. Kwa siku leo tukiweza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, sakata maduka ya kubadili fedha laibuka bungeni, mbunge hahoji kama kuna watu serikalini wanataka kufanya biashara hiyo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Samia ataja dawa tatizo ajira vijana. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kiwanda Bagamoyo kupunguza uhaba wa sukari. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Makala aibua mkakati kuifanya Dar kuwa safi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Taasisi yataka mabadiliko sheria ndoa kulinda mtoto. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mshtakiwa anguka kilio mahakamani. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. DC mkurugenzi manispaa wafutwa kazi kisa machinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 katika gazeti la Nipashe. Tukitazamia upande wa gazeti la Majira, Samia apandisha presha ya madc ni pamoja na Madedi Dasi asema mkeka unakuja, aanika sura zitakazotawala, awaahidi neema vijana. Baraza la vijana lainuka, anika matamanio yake kwa vijana serikali. Habari kamili katika ukurasa namba 2. Atumbua DC Dedi Moro juu kwa juu. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza kujipatia nakala ya gazeti la Majira. Posho za mwenge kwa tokea puani watumishi wa umma. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali kutekeleza mkakati kutokomeza mauaji ya wazee. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kampuni ya 3 PLC ya dhamini kuwainua wakulima nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 18. LSF kutoa msaada wa kisheria kupitia simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 katika gazeti la Majira. Samia katika upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Sabaya kitanzini, TAKUKURU yachunguza tuhuma mpya 7 dhidi yake, ipo madai ya kupora shilingi milioni 25. Mlalamikaji ajitokeza mwaga nyaraka zote, TAKUKURU yaeleza kuhusu kesi mpya ya Kilimanjaro. Kishindo cha Samia kwa vijana, presha ya mkeka wa uteuzi wa madc yazidi kupanda, mmoja atemwa, hofu ya tanda kodi miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 katika gazeti la Mwananchi. Zitto ashusha nondo Hendi, balozi Mpungwe watilia shaka. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Jinsi wakili na mkeo walivyosota gerezani. Habari kamili katika ukurasa nambari 8 kupitia gazeti la Mwananchi. Makengeza watu wazima au watu wazimu. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Tunasonga kidijitali, harakati mpya Chadema zinazoirudisha kwenye ushindani wa kisasa. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tuzamia gazeti la Jamvi la Habari, vijana kazi kwenu. Rais Samia ataja hatua zitakazochukuliwa kutatua changamoto zao, aeleza serikali yake ilivyotengeneza mazingira ya vijana kujiajiri ni kwa kufuta na kupunguza baadhi ya tozo na kodi kwenye biashara mbalimbali. Benki ya vijana inakwenda kumaliza tatizo la ukosefu wa maji. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mikataba mitano ujenzi meli ziwa Victoria Tanganyika yasainiwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. DC Dedi watumbuliwa matumizi nguvu kufukuza wamachinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 kupitia gazeti la Jamvi la Habari. Waliosababisha uzembe wachukuliwe hatua. Ukitaka kupata habari hii kwa undani zaidi, waweza kutazamia gazeti la Jamvi la Habari. Tusamia gazeti la Uhuru ukweli daima, panga la Rais Samia la feka DC Dedi atangaza neema zaidi kwa vijana. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Viwanja CCM kuboreshwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mabodi awahakikishia fursa wakulima Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Simbachawene atoa angalizo kwa bodaboda. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuangalie katika upande wa michezo.
Mwanaspoti, mshahara wa Kambole unawalipa Chama Mugalu. Mpishi wa Masta Simba afunguka. Arsenal Ramsey ataka kurudi United hao kwa kipa wa PSG. Liverpool ina ofa ya Newcastle. Oscar jamani, rafu zimezidi TFF. England inabeba Europa. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021. Nilikuwa nakusomea magazeti kwa leo, naitwa Shango Asman. Usahau kulike, kucomment pamoja na kushare habari mbalimbali kutokea Niuweza TV ili iweze kuwafikia wadau mbalimbali. Usahau kubonyeza na alama ya kengele kupata habari kwa wakati. Tukutane wakati mwingine, nikutakie asubuhi njema.
Niuweza TV.